Njoni tusafiri pamoja, tuguse maisha ya watu, asili na sauti za kale. Na sauti za kale. Na sauti za kale. Katika historia ya muziki wa dansi Tanzania, majina ya Husein Jumbe, Tx Moshi, Mbaraka Mwinshehe walikuwa zaidi ya wanamuziki. Walikuwa na sauti ya kizazi, walijenga misingi ya muziki wa dansi na kuweka katika ramani Afrika Mashariki na Kati. Hii ni makala fupi inayowachambua maisha yao na mafanikio yao kwa ujumla.
Mtazamaji, tukianza na Tx Moshi William, huyu alikuja katika kipindi kizuri sana katika tasnia ya muziki wa dansi. Alikuwa ni mtunzi, kiongozi, alikuwa anafuata maadili mazuri katika kuongoza wasanii wenzie. Alikuwa ni mtunzi sana wa mashairi katika bendi yao ya Msondo Ngoma. Tx Moshi ukimzungumzia kwa mapana huwezi kummaliza kwa sababu alifanya vitu vingi sana, vitu vikubwa mno katika bendi yao ya Msondo Ngoma.
Tx Moshi William alikuwa gwiji wa utunzi wa nyimbo, mpigaji na kiongozi wa bendi. Alijulikana kwa umahiri wake wa kutunga nyimbo za mapenzi, maisha na siasa. Alikuwa ni kiungo muhimu katika ustawi wa muziki wa dansi katika miaka ya 70 hadi 90.
Tx Moshi ameacha alama kubwa sana katika bendi ya Msondo Ngoma. Alikuwa ni mtunzi na ukisikiza vibao vyake kwa kweli vilikuwa vinagusa sana, vinaigusa jamii yetu ambayo kwa kipindi chetu kile tulikuwa muziki ule ulikuwa unapigwa kidogo, kuna mafundisho ambayo tulikuwa tunayapata. Wazazi wetu wakirudi nyumbani wakiweka zile kaseti, basi kidogo na sisi tulikuwa tunapata madini kidogo katika masuala ya elimu, kujifunza tabia njema, usafi wa mazingira, mazingira ya dunia. Kwa hiyo uandishi wa wakati ule kwa Tx Moshi, marehemu Tx Moshi ulikuwa umefanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa dansi.
Nilipopata na ajali nililia sana, ndugu zangu nisaidie, wanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika.
Tukimzungumzia Husein Jumbe. Husein Jumbe alikuwa ni mpiga gitaa. Jamaa alikuwa na ufundi sana katika wale vijana ambao ni taaluma ya kupiga bass gitaa. Huyu jamaa alikuwa ni mtu hatari sana. Husein Jumbe alikuwa ni mtu wa kipekee sana katika fasihi yake ya utayarishaji wa kupiga ala za muziki kwenye gitaa. Jamaa alikuwa na kipaji cha kipekee na alikuwa ni mbunifu mno sana, kwa sababu ukiwa katika bendi ya Msondo Ngoma siku zote lazima uwe na ubunifu. Wao walikuwa wanaamini sana ubunifu kuliko elimu yako. Unajua sasa hivi ukitaka kuajiriwa sehemu watu wanaanza kuangalia kwanza vyeti vyako, lakini Msondo Ngoma walikuwa wanawapa watu nafasi katika kuonesha ule umahiri wao katika ubunifu wao.
Husein Jumbe alikuwa mpiga drums na mwimbaji mahiri wa bendi kongwe hapa nchini ya Msondo Ngoma.
Husein Jumbe ameacha alama kubwa sana katika bendi ya Msondo Ngoma kwa sababu alikuwa anapiga bass guitar na vile vile alikuwa ni mtunzi wa mashairi na akaja kuwa mwimbaji. Na alipokuja katika kuingia kwenye kitengo cha kuimba alikuwa na toni yake ya pekee kama ya marehemu Tx Moshi. Kwa kweli hata kwenye ule upinzani ulikuwa na magwiji wawili pale, kuna Husein Jumbe, kuna Tx Moshi. Na bendi ya Msondo ilikuwa na vibao vingi sana vikali sana. Watu walikuwa wanavifuatilia kwa umakini wa hali ya juu sana. Tx Moshi nikimkumbuka nyimbo yake, nitakaza moyo hapa duniani uyashinde wapi chini. Aisee, jamaa walikuwa na kitu cha kipekee sana. Husein Jumbe namkumbuka aliachia kibao chake Siri. Wale wasanii wanaojua kuimba ya siri ya nini fulani anajua siri ya nini. Unajua yeye alikuwa anazungumzia mpenzi. Anamwambia mpenzi wake nikupeleke nyumbani. Unataka tufanye siri siri mpaka lini? Unajua ile yapo mapenzi bwana. Jamaa walikuwa wanatukumbusha vitu vingi sana wazee wetu kusema kweli. Anakwambia nikupeleke nyumbani kwetu sherie, nikupeleke nyumbani kwetu sherie, uwajue shemeji zako mama, uwajue wazazi wangu mama, siri ya nini mapenzi ya siri. Kweli bwana, hamna mapenzi ya siri. Mapenzi Lazima tuyaweke hadharani. Hao ni wakongwe wa mziki. Unapomzungumzia Tx Moshi, Husein Jumbe, kwa kweli wameacha alama kubwa katika tasnia ya mziki wa dansi. Walikuja na staili ya kipekee sana, na hao ndio wameukuza mziki, japo wako wengi, lakini kwa leo nimewagusia hawa: Husein Jumbe, Tx Moshi na Mbaraka Mwinshehe.